Katika sehemu iliyopita ni pale ambapo Victor ana jukumu la kumlinda Eliana asiende kule Ikulu. Yaani afanye afanyavyo Eliana asije akaenda kule Ikulu. Lakini sasa katika mazingira kutatanisha, Eliana haonekani wapi alipo. Hapo ndipo Victor na haha sasa kumtafuta Eliana, na mwisho wa siku Victor akaja kugunduka huenda Eliana ameenda Ikulu. Sasa akienda kule Ikulu itakuwaje? Kumbuka kule Ikulu yupo yule Eliora ambaye anajifanya yeye ndo Eliana wakati sio Eliana. Bwana patamu hapo nikakwambia usikose katika sehemu inayofuata. Hatimaye ndo hii sehemu ya 34, mzigo kutoka kwake Saidi JR. Mimi naitwa Ankojay, inapatikana TikTok na Instagram kwa jina hilo hilo moja la Ankojay Simulizi. Bwana karibu tupate kujua nini hasa kilichoweza kuendelea. Kwa muda huo Victor kichwa chake kilikuwa ni kizito kwa mawazo. Ikiwa Eliana ataingia pale Ikulu na akamkuta Eliora, kila kitu kimekwisha. Mke wangu hatimaye hataweza kunisamehe kamwe, na Eliora ataishia pabaya. Hapana, siwezi kuruhusu jambo hili litokee. Lazima nifike Ikulu kabla yake. Hapo Victor alikanyaga mafuta kwa nguvu, gari likaanza kujongea kwa kasi kali kwelikweli kwenye barabara zilizo wazi zaidi kwa usiku huo. Mwanga wa taa za barabarani uliakisi kwenye kioo cha mbele, lakini macho yake Victor yalikuwa ni mekundu kwa hofu na usingizi uliokuwa umemkimbia. Mara kwa mara Victor alijikuta akibisha dashboard kwa hasira, akawa anajiambia mwenyewe, kwa nini ukaamua kuondoka Eliana? Why? Kwa nini wakati huu Eliana? Hujui unachokifanya kinaweza kutuangamiza sote. Akiwa njiani, Victor alikumbuka namna alivyomwona Eliana mapema wodini akilia, akimwambia kwamba hana haja ya ndoa yao tena, na sasa alimfikiria akimkabili Eliora kule Ikulu, mambo yatakuwaje? Victor alihisi jua la maisha yake likiwa liko karibu kuzama kabisa. Hili halikuwa tu swala la mapacha wawili, lilikuwa ni swala la heshima za kifamilia, maisha ya kisiasa ya baba yake na hata usalama wao binafsi pia. Kila sekunde iliyopita ilikuwa ni kama kisu kinachomchana kwenye moyo wake. Mwendo wa gari lake ulikuwa ni kama mbio za kuokoa maisha. Kadiri alivyokaribia barabara kuelekea Ikulu, macho yake yalianza kutazama mbele kwa umakini zaidi. Taa za Ikulu zilikuwa zinawaka mbali, mwanga wake mweupe ukiangaza anga la usiku. Aliweka gia ya mwisho, akakanyaga mafuta kwa nguvu, gari likaunguruma na kuanza kukimbia zaidi. Sasa hakukuwa tena na nafasi ya kurudi nyuma tena. Kwa kuwa alikuwa akiendesha gari kwa kasi sana, aliweza kuona taksi ndogo ikiwa inaelekea upande wa Ikulu. Haraka sana aliiwahi taksi hiyo kabla hata haijakaribia eneo la Ikulu, kwani alijua moja kwa moja kuwa Eliana atakuwa ndani ya taksi hiyo. Ikiwa maafisa wa Ikulu wataisimamisha, basi kila kitu kitakuwa kimeharibika. Bahati nzuri kwake Victor alifanikiwa kuizingira kwa mbele taksi hiyo kama alivyokuwa amewahi kufanya siku kadhaa nyuma kule Mnazi Mmoja. Eliana aliyekuwa ndani ya hiyo taksi alipoona tu gari la Victor limemzingira kwa mbele, alijua kwamba Victor amekuja kwa lengo moja tu la kumzuia yeye asiende kumfichua Eliora aliyekuwa ndani ya Ikulu kwa jina lake. Haraka sana alishuka na kisha alianza kutembea kuelekea Ikulu. Victor alimwahi Eliana na kisha alimshika mkono wake wa kulia. Eliana. Eliana alimkata jicho kali Victor, jicho lililokuwa ni jekundu kwa hasira, na kisha akamwambia Victor, nitapiga kelele za mwizi. Hebu usifanye hili jambo likawa ni kubwa, achia mkono wangu. Eliana, mimi nakuelewa mke wangu, lakini naomba kwanza unisikilize kwanza. Nikusikilize? Nikusikilize kitu gani Victor? Nisikilize kitu gani kutoka kwako? Wewe umeamua, sasa na mimi nitafanya vile inavyopaswa kuwa. Kwanza kabisa nitamfunga huyo hawara yako Eliora, na kisha nitakuja kumalizana na wewe. Naomba unipishe njia Victor. Nimesema nipishe. Eliana, ukifanya hivyo utakuwa umekosea sana. Kuna mtu utamuumiza zaidi. Acha aumie. Mimi hilo kwangu wala hata sijali. Acha aumie. Una uhakika na unachokizungumza? Bwana, hebu nipishe njia. Victor alijitahidi sana kumzuia Eliana, lakini ilionekana kuwa ni ngumu.
Eliana alionekana kudhamiria kabisa kwenda Ikulu kumfichua Eliora. Na hapo ndipo Victor alipoona sasa haina tena haja ya kuendelea kuficha jambo lao. Kwanza alimtazama Eliana na kisha akamwambia, sawa Eliana, sitakuzuia, lakini unapaswa kutambua kitu kimoja kabla hujaenda huko Ikulu. Eliana, wewe na Eliora ni mapacha. Ninyi ni ndugu. Hapo Eliana alihisi kama kuchanganyikiwa. Kwanza alimtazama Victor kwa uso mshangao, na kilichomfanya Eliana kushangaa ni ile kauli ya Victor, hasa ukizingatia kwamba Eliora alikuwa kafanana naye sana. Victor, unajaribu kusema kitu gani Victor? Unadhani kwamba mimi ni binti wa mtaani asiyekuwa na elimu ya kwamba unaweza tu kumhadaki rahisi kwa maneno yako ya uongo, sina maana yake? Hapo aliongea Eliana huku akijaribu kuonesha ya kuwa haamini kile ambacho Victor alikuwa anakiongea. Victor alimkazia macho na kisha akamwambia, nisikilize Eliana. Nilichokisema ni ukweli mtupu Eliana, mke wangu. Unakumbuka kwamba nilikuambia kwamba nimerudisha kumbukumbu zangu, lakini wewe hukutaka kuzipa uzito. Yaani nakumbuka kila kitu kwenye maisha yangu. Nakumbuka mimi na wewe tuliwahi kumtafuta mwanamke anayeitwa Eva Madinda baada ya kuambia kwamba ndio mama yako mzazi na sio yule mke wa rais kule Ikulu. Sijui kama unakumbuka hilo, ila ukweli ni kwamba wewe na Eliora ni mapacha, baba yenu ni mheshimiwa rais na mama yenu ni Eva Madinda. Nimethibitisha hilo kwa kupitia Eva Madinda yeye mwenyewe, mwanamke ambaye tuliwahi kumtafuta bila mafanikio. Naam, msikilizaji, hapo kwanza Eliana alijihisi kama mwili wote unaingiwa na ubaridi. Ni kweli wakati kasingiziwa kesi ya kuchoma moto mgahawa wa Victor, alikuja kugundua kuwa mama yake mzazi ni Eva Madinda, ingawa hakuweza kumpata, hivyo alishindwa kuthibitisha hilo na aliamua kuachana na jambo hilo. Sasa iweje leo hii Victor amwambie haya anayomwambia sasa? Eliana kwanza alibaki mdomo wazi, mikono yake ilimtetemeka, ulimi wake ulikaza, hakuelewa azungumze kitu gani kwa wakati huo. Mara zote alikuwa akijiuliza maswali, ni kwa nini Eliora kafanana naye sana, lakini mwisho alikuwa anaishia tu kupotezea mara baada ya kuthibitisha kisayansi ya kuwa kuna uwezekano wa watu wawili wawili wasiokuwa na undugu kwa namna yoyote ile na bado wakafanana kama mapacha. Sasa iweje leo hii Victor mwambie hivi? Victor, unaongelea nini? Mapacha gani? Yaani kivipi? Victor ilibidi amshike mkono Eliana na kisha alianza kuongea kwa kumwambia, nisikilize mke wangu, najua hatuna maelewano mazuri na ndio maana nilikuwa nasubiri right time iweze kufika na kisha nikwambie hili jambo. Wewe hujiulizi ni kwa nini muda wote nimekuwa nikiishi na Eliora? Hujiulizi ni kwa nini nimekuwa nikimjali na kumlinda? Sababu ya mimi kufanya hivyo ni moja tu. Eliora ni ndugu yako. Nyie ni mapacha. Victor, kaa kimya. Kimya. Yaani usinichanganye Victor. Mimi sina pacha. Nimezaliwa peke yangu. Mimi nipo mwenyewe. Nipo mwenyewe. Eliana, nakuelewa. Nakuelewa vizuri kabisa Eliana. Hata mimi sikuwa naamini hilo. Ila baada ya kumpata Eva Madinda ambaye ni mama yenu mzazi, nilikuja kuthibitisha hilo mke wangu. Unaongea vitu gani Victor? Unaongea vitu gani Victor? Mama yangu mimi ni Mrs. Sarungi, mama taifa, mke halali wa babangu. Unawezaje kumkashifu mama yangu mbele yangu? We Eliana, mke wa rais sio mama yako mzazi. Na kama unataka kuthibitisha hilo, naweza nikakuthibitishia. Hapana. Hapana, na nimesema hapana. Huo ni uongo. Ni uongo Victor. Alifoka Eliana huku akiwa ni kama mtu aliyekuwa amepandwa na wazimu. Victor alimshika mabega na kisha akamwambia, nisikilize Eliana. Basi kama ni hivyo, kipenzi changu, naomba unipatie nafasi hata kidogo tu nikuthibitishe hilo. Kama uamini maneno yangu, basi unaweza kufanya DNA test. Unaweza ukakutana na mama yako Eva Madinda na mkazungumza pia. Hapo Eliana alichoka hoi, jasho jembamba lilianza kumchuruzika, mapigo yake ya moyo yalionekana kuanza kupanda mbio mbio. Alimsukuma Victor pembeni na kisha alianza kutembea huku akipepesuka kuelekea ndani ya jengo la Ikulu. Victor alitaka kumshika lakini Eliana alikataa. Alibaki tu akimtazama tu mpaka alipofika kwenye lango la Ikulu. Walinzi waliokuwa zamu walipomwona tu Eliana kwanza walishangaa. Haraka sana walimwahi na kisha wakatoa taarifa ndani ya Ikulu. Dakika moja mbele, gari la wagonjwa la hospitali Ikulu lilifika pale. Lilimchukua Eliana na kisha kuingia naye ndani kwa ajili ya msaada zaidi. Victor alibaki amesimama pale huku akiwa haelewi kabisa hatima ya Eliora itakuwaje mule ndani ya Ikulu. Alitaka kwenda mule ndani lakini aliona huenda muda huo ukawa sio muda sahihi kwake, na hasa ukizingatia Eliana hayuko sawa kiafya. Wazo lililomjia akilini haraka sana ilikuwa ni kumpigia tu Eliora, na hata hivyo bahati haikuwa upande wake, simu ya Eliora ilikuwa haipatikani. Ni kama ilikuwa imezimwa hivi. Hili lilizidi kumwongezea hofu kwa kuhisi labda tayari Eliora akajulikana huko ndani Ikulu. Victor aliamua kurudi kule Mwenge huku akiwa anawaza sana itakuwaje baada ya kumwambia ukweli wote mke wake. Itakuwaje? Alipofika Mwenge alimkuta mama Eva Madinda. Alikuwa amekuja kumwona Eliora kama ilivyokuwa kawaida yake. Mama huyo Eva Madinda mpole na uso wake wa tabasamu, alipomwona tu Victor alimlaki kwa furaha huku akiwa anamwambia, mwanangu, nadhani sasa ni wakati wa kunikutanisha na binti yangu Eliana. Kiukweli natamani sana kumuona mwanangu, kijana wangu. Kauli hiyo ilipenya mpaka ndani ya mishipa ya ufahamu ya Victor. Aliketi kwenye sofa huku akionekana kuwa na mzigo mzito mno wa mawazo. Ilibidi mwanamama Eva Madinda amuulize Victor kwamba kuna nini mwanangu, mbona kama una mawazo? Ina maana bado huna maelewano na mkeo? Mama, ni zaidi ya hilo mama. Zaidi ya hilo? Una maana gani kusema hivyo? Nimemwambia ukweli wote Eliana. Badala ya mwanamama Eva Madinda kuwa na hofu, eti alitabasamu na kisha akasema, kijana wangu, mbona umefanya jambo jema tu mwanangu? Ukweli huu hata kama usingeusema wewe, basi mimi ningeweza kusema. Eliana ni binti yangu, na huo ndio ukweli na hauwezi kubadilika. Labda Mungu aamue kufanya miujiza yake. Ina maana kwamba Eliana hajapenda kusikia taarifa hiyo, ndio maana wewe upo kwenye hii hali, ama ni vipi? Hapana mama, shida hapa sio Eliana, shida hapa ni Eliora. Alienda Ikulu akajifanya yeye ni Eliana, na mbaya zaidi leo asubuhi walikuwa wote hotelini, na kwa bahati mbaya Eliana akawa kaumia kwa sababu ikiwa ni Eliora. Hivyo kama ukweli huu utakuja kugundulika ndani ya Ikulu, Eliora anaweza akachukuliwa kama mhalifu, na mbaya zaidi yupo Ikulu kwa lengo la kuiba faili za baba yangu. Hapo mwanamama Eva Madinda kwanza alidua. Alijikuta akitulia kwa muda mithili ya maji mtungini, na Victor aliendelea kuongea kwa kusema, nahofia Eliora anaweza akafanya jambo la hatari zaidi, na mbaya zaidi mke wa rais ni mtu hatari sana. Sikuwa najua kama anaweza kuwa na mipango mibaya nyuma ya pazia kiasi hiki. Hofu yangu kubwa ni yeye. Sijui atachukua uamuzi gani baada ya hili kuweza kujulikana. Hapo mwanamama Eva Madinda machozi yakiwa yanamtoka alimtazama Victor na kisha akasema, kama ni hivyo, hakuna haja ya kuendelea kusubiri hapa. Twende huko huko Ikulu. Acha baba yao Mheshimiwa Rais ajue ubaya wa mke wake.
Mwanamke ambaye amekuwa akimwona kama malaika kwa miaka yote hii. Hapana mama, hatuwezi kufanya hivyo. Kwa nini? Kwa nini Victor? Hebu ngoja. Mtoto wangu mmoja yuko hospitalini, mwingine yuko kwenye hatari ya yule barazuri mke wa rais. Alafu unaniambia kwamba nitulie kweli Victor? Mama, sio kwamba Ikulu hatuwezi kuingia mama. Huwezi kuingia Ikulu kama vile unakwenda nyumbani kwako. Kuna taratibu zake, na hasa ukizingatia hili linaloendelea kwa sasa, ni vyema tusubiri kwanza mpaka kesho mama. Kesho? Victor, nimeishi miaka 20 bila ya mwanangu. Leo hii unaniambia nisubiri mpaka kesho wakati wapo kwenye matatizo? Vipi kama huyo mke wa rais ataamua kumdhuru binti yangu Eliora? Hawezi kufanya hivyo mama. Nina uhakika lazima atafute namna ya yeye kutokuonekana kuhusika na chochote juu ya maisha yetu. Kwa hiyo hawezi kumdhuru Eliora akiwa ndani ya Ikulu. Kufanya hivyo itakuwa ni kujiangamiza yeye mwenyewe. Hapana. Mimi siwezi kuendelea kusubiri. Nimeshasubiri kwa miaka mingi tu, lakini safari hii si safari ya kusubiri tena, bali ni safari ya vitendo. Na kwenda Ikulu leo na kila kitu kitakuwa kiko wazi. Aliongea mwanamama Eva Madinda na kisha alianza kupiga hatua kutoka mule ndani. Akiwa anakaribia geti la kutoka nje ya ile nyumba, ghafla gari la Chuba liliingia mule ndani. Mlango ulipofunguliwa, Chuba akiwa kashikana mikono na Eliora walishuka kutoka ndani ya ile gari. Ha. Eliora, aliita mwanamama Eva Madinda kwa sauti ya mshangao. Ndiyo mama, ni mimi Eliora. Oh, asante Mungu. Bila kusubiri, walikumbatiana huku kila mmoja akionekana kupata amani ya moyo baada ya kumwona mwenzake. Binti yangu, upo salama kweli? Victor akaniambia kilichotokea. Ndiyo mama, nipo salama. Nashukuru Mungu, Chuba alinipigia simu mapema na kuniambia kuwa Eliana katoka hospitalini. Hivyo mimi niliweza kuondoka Ikulu haraka hata kabla hajaweza kufika. Nashukuru Mungu mwanangu, upo salama. Hebu twende ndani tukaongee vizuri. Eliora na mama yake waliingia ndani, ambapo pale nje walimwacha Victor pamoja na Chuba. Hongera sana kwa kuchukua hatua haraka, aliongea Victor. Chuba alimtazama tu na kisha akasema, sina shida ya hongera yako mimi. Kama ungekuwa na akili hata kidogo, basi ungekaa mbali na mpenzi wangu Eliora. Vinginevyo mwisho wako na uona kabisa ukiwa sio mzuri wewe. Mpenzi wako au sio? Eliora ni mpenzi wako kwani? Utajua wewe, ila ndo nimeshasema nilichotaka kukisema. Kaa mbali na mpenzi wangu. Usimuingize Eliora kwenye kisasi chako dhidi ya Eliana wewe. Chuba, naona umesahau jambo, ila usihofu nitakukumbusha. Huyo unayemwita mpenzi wako ndiye ambaye anataka kulipiza kisasi na mimi. Na mimi nipo kama sehemu ya daraja tu kuhakikisha kisasi chake kinalipwa. Natumai utakuwa umeelewa sasa. Ndio manake wala sihitaji kujua, ila Eliora akiingia tena matatizoni tena eti kwa sababu yako, jua kabisa kwamba sitakuacha salama wewe Victor, na nitahakikisha na kuadabisha vile ipasavyo. Victor alibaki akimtazama tu Chuba kwa hasira. Alijua ya kwamba hata kama akimpiga haitosaidia chochote. Hivyo aliamua kwenda kupumzika chumbani kwake. Usiku mzima hakuweza kabisa kupata usingizi. Akili yake yote ilikuwa kwa mkewe Eliana. Majira ya asubuhi yalipochomoza, jua lilikuwa linapenyeza taratibu juu ya paa la Ikulu, mwanga wake mweupe wa dhahabu ukimulika bustani na kuta za majengo yaliyosimama kwa fahari. Kwa kutambua alichokisema jana, Victor aliamua kuweza kuamkia Ikulu ili kujua kama Eliana alifichua siri ile kwa wazazi wake au la. Moyo wake ulikuwa unadunda kwa kasi isiyokuwa ya kawaida, kwa sababu usiku uliopita ulimalizika kwa mshindo mkubwa wa ukweli aliokuwa amemwambia Eliana. Hakuwa na uhakika kabisa kama mkewe Aliukubali au aliupuuza, lakini kitu kimoja tu kilichokuwa kinamtafuna kichwa pamoja na roho ni hali ya Eliana. Alikuwa ameumia, alikuwa amechanganyikiwa, na zaidi ya yote alikuwa amebeba ghadhabu kubwa dhidi yake. Aliposhuka pale langoni, mapokezi ya siku hiyo yalikuwa ya tofauti kabisa. Mara nyingi walinzi na watumishi wa ikulu walikuwa wakimpokea kwa heshima kubwa, mara nyingine hata kwa tabasamu dogo, kwa sababu walijua huyu ndiye mume wa binti wa rais. Lakini hiyo siku hapakuwa na tabasamu, hapakuwa na salamu za kawaida. Walinzi walimwangalia kwa sura ngumu, kana kwamba wanabeba amri fulani hivi nzito. Victor hakupenda hali hiyo hata kidogo. Ilibidi awaulize, jamani, leo vipi? Victor aliuliza kwa sauti ya upole huku akijaribu kutabasamu, lakini hakuna aliyetabasamu. Walinzi walitazamana wao kwa wao na kisha mmoja wao akamwambia, sikiliza Mheshimiwa Victor, tafadhali fuata barabara hii, kuna sehemu unatakiwa kufika. Victor alishangaa. Hakujua ni kwa nini mapokezi yamebadilika ghafla hivi. Kila hatua aliyopiga ndani ya ikulu ilionekana kuwa ya tofauti. Hakuna mtumishi aliyemsalimia. Kila mmoja alikuwa akimwangalia tu kwa macho kushangaa au macho kutaka kuficha jambo. Victor alihisi kabisa kuna kitu kikubwa kimebadilika, lakini hakujua sasa ni kitu gani hiko. Jamani, kuna nini leo? Mbona kimya namna hii? Alijaribu tena kuuliza alipokutana na mmoja wa wauguzi wa ikulu ambaye alikuwa anakimbia kwenye korido, lakini badala ya jibu, muuguzi yule alimwangalia kwa muda, akainamisha kichwa na kisha akaendelea na kazi yake. Victor aliongeza mshangao, moyo wake ukawa ni mzito. Alifikiri labda usiku Eliana aliamua kufanya jambo lolote lile ambalo limemgeuzia mazingira yote ya ikulu. Lakini kabla hajamaliza kufikiri Victor, walinzi walimpeleka moja kwa moja Victor mpaka kwenye hospitali ya ikulu. Mlango mkubwa wa hospitali ndogo ya kifahari ndani ya ikulu kafunguliwa na Victor akasukumwa kuingia mule ndani. Harufu ya dawa, hewa ya ubaridi kutoka kwenye mashine za hewa na ukimya uliokuwa umetanda vilimkumbusha haraka ya kwamba kila kitu hapa ndani kilikuwa ni cha hali ya juu. Muuguzi mmoja alimsindikiza mpaka kwenye wodi maalum na ndipo pale alipoweza kuingia. Pumzi yake ikasimama kwa sekunde kadhaa. Alimwona Eliana amelazwa kitandani, mwili wake ukiwa umepumzika kwa udhaifu mkubwa na kichwa chake kilikuwa kimefungwa bandeji safi. Uso wake mzuri ulionekana umechoka, japo hata katika uchovu huo bado ulionyesha haiba na urembo wake. Mashine ya oxygen na mashine ndogo ya kupima mapigo ya moyo vilikuwa vinaendelea kutia alama ndogo za sauti za kila sekunde. Victor alihisi machozi yakijaa machoni pake. Alimkaribia taratibu, akaketi kwenye kiti kilichokuwa kipo kando ya kitanda. Aliinua mkono wa Eliana taratibu, aliushika kwa mikono yake yote miwili kwa upole wa hofu na mapenzi. Eliana, alizungumza kwa sauti ya chini kana kwamba anaomba msamaha. Mke wangu, mbona umefikia huko? Jana nilikuona ukiwa na nguvu. Hata kama ulikuwa na hasira, nilijua bado utapambana. Lakini sasa mbona uko hivi? Tafadhali amka useme hata jambo, Eliana wangu. Au ni kwa sababu ya ukweli nilokuambia jana? Naam, sauti yake Victor ilikatika. Alijikuta akitazama uso wa mkewe kwa huzuni kubwa mno. Kumbukumbu za maneno makali aliyoyasikia jana kutoka kwa Eliana zilimpiga tena kichwani. Eliana alikuwa ameapa ya kwamba hampendi tena, ya kwamba hataki tena kuwa naye. Alikumbuka jinsi machozi yake yalivyomwagika jana usiku alipokuwa akisema hataki tena ndoa yao, na sasa anaona mwili wake umelazwa pale kitandani kwa uchungu. Moyo wa Victor ulipasuka kabisa. Alijutia Victor na kisha akasema, samahani. Samahani kwa kila kitu. Alijisemea taratibu Victor, macho yake akimtazama Eliana. Sijawahi kutaka kukuumiza. Kila kitu nilichokifanya, nilikifanya ili kuweza kulinda familia.
Lakini sasa naona jinsi ulivyochoka. Ninatamani kurudisha kila dakika, kila hatua, ili nisije nikakuumiza hivi. Lakini sivyo bahati, haiwezekani. Ila tambua kwamba sisi bado ni familia. Sisi ni wanandoa. Natumai tutapata suluhisho la haya yanayoendelea kwetu. Naam, Victor alipokaa pembeni yake alimshika mkono. Hakujali kama kuna mtu anaingia au anamtazama. Hali ya huzuni ilikuwa moyoni mwake. Huzuni ilikuwa ni kubwa mno. Alitamani Eliana afungue macho yake hata mara moja tu ili amuone akisema ukweli wa moyo wake. Alishusha pumzi ndefu, alisogea karibu zaidi, akaibusu mikono ya Eliana na kisha akasema, Eliana mke wangu, niko hapa na nitabaki hapa hata kama utanichukia maisha yako yote, lakini sitakuacha. Ndani ya wodi hiyo kimya kilitawala. Sauti ndogo ya mashine ya kupima mapigo ya moyo iliendelea, na Victor aliendelea kukaa pale. Macho yake yalikuwa akimtazama Eliana kwa upendo na huzuni ya kweli. Alijua siku hii ilikuwa ni mwanzo wa maamuzi mazito zaidi, na hakujua kama Eliana ataamka na ataukubali ukweli au ataamka na kufuta kila kitu alichowahi kuwa nacho. Lakini kwa wakati huo moyo wake Victor ulikuwa na kitu kimoja tu, kumjali mkewe Eliana, kumlinda mkewe Eliana na kusubiri suluhisho la maumivu yote yaliyokuwa yameenea kati yao. Akiwa bado na mkewe, ghafla mlango wa wodi ulifunguliwa taratibu na mtumishi wa kike wa Ikulu akaingia kwa heshima, lakini akiwa na sura ya tahadhari. Mheshimiwa Victor. Sauti yake ilikuwa ni ya chini yenye nidhamu. Nimekuja kukwambia Mheshimiwa Rais anakuita ofisini kwake, anataka kuonana na wewe mara moja. Hapo Victor alishtuka kidogo. Kwanza alivuta pumzi ndefu na kisha akageuka kumtazama Eliana aliyekuwa amelala fofofo pale kitandani. Uso wake ulionyesha wasiwasi mwingi. Alinyanyuka kwa taratibu, alishika mkono wa mke wake kwa mara ya mwisho kabla hajaondoka, na kisha akasema kwa sauti ya chini kana kwamba anamwambia mtu anayeweza kumsikia. Nitarudi Eliana. Nitakuwa karibu. Naomba ulale kwa amani. Baada ya hapo aligeuka, alitoka wodini huku akimfuata yule mtumishi. Korido za hospitali Ikulu zilikuwa ni tulivu sana, na kila hatua aliyoipiga alihisi moyo wake unazidi kwenda kasi. Walipofika nje, wakielekea kwenye kuta ndefu za Ikulu, mtumishi yule wa kike alimgeukia kidogo. Uso wake ulionekana una chembe-chembe za hofu, lakini pia hamu ya kujua kitu. Mheshimiwa, alianza kwa sauti ya kuteta, naomba nikuulize swali. Unajua rais leo anaonekana tofauti kabisa, amejaa hasira isiyokuwa ya kawaida na ameagiza uletwe kwake mara moja. Je, kuna kitu chochote kilichotokea kati yako na familia yake au umemfanyia nini mpaka afikie hali kuwa, yani awe katika hali kama hiyo? Inaonekana leo rais amekasirika sana. Maneno yale ya yule mtumishi yaliingia moyoni mwa Victor kama vile mshale uliochovywa kwenye sumu. Moyo wake Victor ulimpiga kwa nguvu. Mara moja akili yake ilikimbilia kwenye jambo moja tu pekee lililomhangaisha kwa muda wote, Eliana. Je, Eliana amefichua siri aliyokuwa amemwambia jana usiku? Je, alienda moja kwa moja kwa baba yake Mheshimiwa Rais na kisha akamwambia ukweli kwamba ana pacha mwingine, kwamba mama yao mzazi ni Eva Madinda yuko hai? Ikiwa ni hivyo, basi hasira ya Mheshimiwa Rais ni ya kueleweka. Hilo lingekuwa ni pigo kubwa kabisa la kisiasa, pigo kubwa kabisa la kifamilia na la kimaisha kwao wote. Victor kwanza, mnajua alisita hata kutembea kwa sekunde chache. Alimtazama yule mtumishi wa kike kwa macho yenye hofu na mshangao. Midomo yake Victor ilitaka kusema kitu, ila moyo wake ulimzuia. Hakuwa na uhakika ni lipi lingine la kusema, na kivyovyote vile kumfungulia mtumishi huyo siri ilikuwa ni kosa kubwa mno. Victor kwanza alipumua kwa nguvu kidogo na kisha akamjibu kwa sauti fupi, akamwambia kwamba ni bora usijali, rais anajua anachokifanya. Mtumishi alimwangalia kwa mshangao Victor Alipiga hatua mbele kuongoza njia bila hata ya kuuliza tena. Walitembea kwenye korido hii ndefu ya ikulu zenye mazulia mekundu yaliyoshonwa vizuri chini ya miguu yao, taa za kifahari zikiwa zinamulika juu yao. Ukimya uliokuwa ukitawala ulifanya kila hatua ya viatu vyao kusikika kwa sauti ndogo ya kitalu. Victor alihisi jasho dogo likianza kujitokeza shingoni mwake. Kila walipokuwa wanakaribia ofisi ya rais, hisia ya uoga na hofu ilizidi kumpanda. Alijua wazi kabisa ya kwamba hii inaweza kuwa ndo saa ya maamuzi. Labda rais alikuwa tayari amepata habari za ukweli. Labda rais ana hasira kwa sababu alihisi Victor anaficha jambo kubwa. Labda rais, hii ndo itakuwa mara ya kwanza kwa Victor anakutana na uso kwa uso na baba mkwe wake katika hali ya kuulizwa maswali magumu. Kila kona waliopita, kila korido waliopita, kila mlango waliopita, Victor aliusikia moyo wake ukipiga kwa nguvu zaidi. Wakati mwingine alihisi kama vile anatembea kuelekea kizimbani kwa ajili ya kusomewa hukumu. Fanya masiala nini? Unaambiwa rais anakuita, alafu rais amechachama, amekasirika vibaya mno. Hata ungekuwa wewe ndugu yangu, ungetetemeka, huenda hata ungejikojolea kabisa. Picha za Eliana akiwa yuko kitandani, machozi yake ya jana usiku, maneno yake ya chuki dhidi yake, vyote vilipita akilini mwake Victor, ni kana kwamba ni sinema ya haraka. Wakati walipokuwa wakipanda ngazi za tiles nyeupe kuelekea kwenye ghorofa la pili ambapo ndo ofisi ya rais ilipokuwa, mtumishi huyu alimtazama tena Victor kwa haraka na kisha akamwambia, naomba ujiandae, Mheshimiwa Rais leo hacheki. Hata watumishi tumegundua hali si ya kawaida. Wewe pekee unajua nini kinaendelea. Hapo Victor hakusema neno, alibaki tu mkimya. Alitembea nyuma ya huyu mtumishi huku akihisi tumbo lake limejikunja kwa hofu. Akili yake Victor ilikuwa ni kama vile bahari yenye mawimbi makubwa. Je, rais anataka ukweli wote? Je, atamkemea? Je, ataagiza Victor asionekane tena ndani ya ikulu? Au labda atauliza maswali ya moja kwa moja juu ya Eliana na kile kilichotokea jana? Lo. Hatimaye walikaribia mlango mkubwa wa mbao uliopambwa kwa alama za kifamilia za taifa, mlango ambao kwa miaka yote umekuwa ukifunguliwa kwa heshima kubwa mno kumwingiza mtu tu aliyekuwa na nafasi ya kipekee kuonana na rais. Victor alivuta kwanza pumzi ndefu. Kila kitu moyoni mwake kilikuwa kimechafuka. Hatua zake zilikuwa ni nzito, lakini hakuwa na namna nyingine zaidi ya kuendelea. Alihisi ya kwamba muda huu ungeamua mustakabali wake, ungeamua ndoa yake yeye na Eliana, na hata siri nzima ya familia iliyokuwa imefichwa kwa miaka mingi itakwenda kujulikana. Alipokuwa ndani ya ofisi ya rais, macho yake yalikutana na uso wa mtu ambaye kwa mara ya kwanza hakuonekana kama ni baba mkwe wake, bali kama kiongozi wa taifa aliyejaa hasira na ghadhabu isiyodhibitika. Ofisi hiyo kubwa yenye mapambo ya kifahari na meza ya mbao ya thamani ilionekana ghafla kama jela ya hukumu. Viti virefu, pazia nene lililokuwa limefunikwa na hata harufu ya mbao iliyokuwa imepakwa rangi safi vilimfanya ajisikie mdogo zaidi mbele ya mtu aliyekuwa ameketi mbele yake. Rais Sarungi alinyanyua macho yake kwa ukali. Alimtazama Victor kwa mtazamo uliojaa chuki na dharau. Mikono yake ilikuwa iko juu ya meza, imekakamaa kana kwamba alikuwa anashikilia dunia nzima isidondoke. Sauti yake ilipotoka ilikuwa ni nzito kweli kweli. Victor, nakuita tena. Victor. Alitamka jina hilo taratibu kana kwamba kila herufi ilikuwa ni kisu kinachochana hewa. Nisikilize Victor. Nilijua ipo siku damu yangu itachemka kwa ajili yako. Nilijua ipo siku uvumilivu wangu utafika ukomo. Sasa leo ndo hiyo siku yenyewe. Mheshimiwa Rais, naomba radhi kama nimekukosea kwa namna yoyote ile. Tafadhali mimi nieleze kosa langu ili niweze kulielewa. Lakini kabla hajamaliza, rais alinyanyua mkono wake akamkatisha. Macho yake yalikuwa ni mekundu kwa hasira. Unaniuliza kosa lako?
Hivi wewe kijana unadhani taifa hili ni la mchezo mchezo eh? Unadhani binti yangu ni mwanamke wa kuchezea eh? Ni nani aliyekupa ujasiri wa kumpiga Eliana hadi akalazwa hospitalini? Unataka kuniambia ulikuwa unamfundisha nini? Haki za mwanaume dhidi ya mwanamke? Au ulikuwa unataka kumuua kabisa binti yangu? Maneno yale yaliingia kama radi moyoni mwa Victor. Alihisi miguu yake ikitetemeka, hakujua nini cha kusema. Alipiga hatua ndogo mbele na kisha akasema kwa sauti ya kujitetea, Mheshimiwa Rais, kwa heshima zote, sio kweli. Sijawahi kumpiga Eliana hata siku moja. Sijawahi kumuinulia mkono. Hayo unayosema ni maneno makubwa sana. Naomba unisadiki. Kaa kimya we kijana. Hapo Mheshimiwa Rais alipiga ngumi kwenye meza kwa nguvu. Sauti ilivuma ndani ya ofisi nzima. Hivi huu ni upuuzi gani unaonieleza? Usithubutu kunifanyia mzaha ndani ya ofisi yangu kijana. Nimevumilia mengi sana. Nimevumilia ujinga wako Victor. Nimevumilia kuwasikia watu wakiniletea taarifa za starehe zako, michepuko yako, tabia zako za hovyo kwa mitaani. Nilichagua kunyamaza kwa sababu nilisema pengine binti yangu anakuona zaidi ya mimi. Lakini sasa umefikia hatua ya kumtoa damu hadi analazwa kitandani. Kwa hiyo huo ndo upendo wako. Huo ndo uhusiano unaoutetea hapa mbele yangu. Si ndo maana yake? Unawezaje kufanya kitu kama hiki? Hapo Victor alihisi jasho likimtiririka usoni mwake. Alijaribu kuongea tena, akiinua mikono yake juu kwa ishara na kuomba radhi. Mheshimiwa Rais, tafadhali naomba unisikilize. Eliana aliumia ndiyo, sikatai, lakini haikuwa kwa mikono yangu. Alijiumiza. Unataka kuniambia nini sasa we kijana? Hapo Mheshimiwa Rais alimkatisha kwa ukali Victor. Aliinuka taratibu kutoka kwenye kiti chake kikubwa cha ngozi. Unataka kuniambia ya kwamba binti yangu ni mjinga, binti yangu ni mpumbavu, kwamba ameumbwa kusema uongo, si ndo maana yake? Au kwamba mimi ni kipofu nisiyeona alama za ukatili, si ndo maana yake? Yaani wewe pamoja na ujinga wako wote, pamoja na matatizo ya baba yako kwa taifa hili, bado unaamua kumpiga na binti yangu. Ina maana kwamba nilikuozesha ili umgeuze ngoma, si ndo maana yake? Yaani pamoja na serikali yetu kupinga ukatili kwa wanawake, bado wewe kama mtoto wa kiongozi wa juu wa serikali unafanya kosa kama hili kweli? Raia wa kawaida itakuwaje ikiwa wewe mtoto wa waziri unafanya haya? Hapo Victor alijisikia kama dunia ikimzidia. Alijua kabisa hawezi tena kumshawishi rais. Hakuna maneno ambayo yangetuliza hasira aliyokuwa nayo Mheshimiwa Rais. Na zaidi ya yote, hofu kubwa ilianza kumjaa. Je, ni kweli Eliana alimwambia baba yake ya kwamba amepigwa na yeye? Je, maneno yale yalikuwa ni sehemu ya hasira na majeraha aliyokuwa nayo ama ni vipi? Mheshimiwa Rais, Victor alijaribu kwa mara ya mwisho, sauti yake ikitetemeka. Nakuomba sana unipe nafasi ya kukuelezea.
Tafadhali sana. Mimi sijampiga Eliana. Nampenda sana Eliana. Na kamwe nisingeweza kufanya kitu kama hiko. Hapo Mheshimiwa Rais alitikisa kichwa, akakatiza maneno yale kwa sauti nzito. Upendo? Hebu usinitajie hilo neno tena. Umegeuza ndoa yenu kuwa jukwaa la udhalilishaji. Nimekuwa nikikuona kwa muda mrefu tu kijana. Nimevumilia tabia zako kwa sababu niliheshimu chaguo la binti yangu, lakini sasa basi, uvumilivu wangu umefika kikomo na ndo nimeamua. Mzee huyu alikaa tena kwenye kiti chake, akainama mbele, akamnyosha kidole Victor, macho yake yalikuwa na moto wa mamlaka. Akamwambia, kuanzia sasa Victor, wewe jiandae. Hatima yako iko mikononi mwangu. Na kwa mara ya kwanza katika maisha yako utajua maana ya kuwa na kiongozi ambaye hawezi kubembeleza. Mimi tena sio baba mkwe wako. Mimi ni rais wa hili taifa, na kwa kosa ulilolifanya hukumu yako itakuja. Jiandae kwa uamuzi wangu. Victor, mwisho wako umefika. Mwisho wako umefika, Victor. Maneno hayo yalining'inia hewani kama vile jinamizi. Victor alibaki ameduaa, moyo wake ukigonga kifua kwa nguvu, huku hofu ikimvaa ya kwamba sasa sio tu ndoa yake ipo hatarini, bali hata heshima yake mbele ya taifa lote iko hatarini. Akiwa bado hajui atamtuliza vipi baba mkwe wake ambaye ni rais. Mwanasheria binafsi wa familia ya rais aliingia mule ofisini huku akiwa na faili mkononi. Baada ya salamu za heshima, alikabidhi faili hilo kwa Mheshimiwa Rais na kisha akaondoka. Rais alipitisha pale macho kwa sekunde chache na kisha akalirusha mezani kwa Victor. Victor alikamata lile faili na kisha lilifungua taratibu. Moyo wake ulilipuka kwa hofu, midomo yake ilikuwa inatetemeka bila ya maneno kutoka, na macho yake yalikuwa yamepanuka kwa mshangao usiokuwa na kipimo. Alikuwa haamini kile alichokiona mbele yake, nyaraka za talaka. Hii haikuwa ndoto, haikuwa mzaha, ilikuwa ni amri iliyohalalishwa kwa kalamu ya rais yeye mwenyewe. Rais alimwangalia kwa jicho kali Victor na kisha akashusha pumzi ndefu kana kwamba alikuwa akijizuia kulipuka zaidi. Victor, mwisho wako umefika. Hapa si nyumbani kwa wazazi wako. Hapa si kwenye kumbi za starehe zako za kifahari. Hapa ni ikulu ya nchi, na unapaswa kufahamu ya kuwa heshima yangu na heshima ya mke wangu ni kitu kisichoguswa. Lakini wewe kijana, umefikia hatua ya kumpiga binti yangu. Uthubutu wa aina hii siwezi tena kuvumilia. Sasa chukua kalamu hiyo, tia saini yako hapo na uondoke katika hii ndoa mara moja. Msikilizaji, haya, chukulia mfano ndo wewe, ungefanyaje? Ungefanyaje? Ungetia saini? Victor mwenyewe kwanza alishtuka, yani kana kwamba moyo wake ulikuwa umepasuka. Alinamisha uso wake chini na kisha kwa ghafla akaanguka magotini mbele ya Mheshimiwa Rais. Mikono yake yote miwili ilikamata mguu wa Mheshimiwa Rais kwa nguvu. Alipiga magoti Victor kana kwamba maisha yake yote yalikuwa yananing'inia. Mheshimiwa Rais. Victor alipaza sauti yake kwa uchungu, machozi yakianza kumtiririka. Naomba unisikilize hata mara moja tu. Sikumpiga Eliana. Sijawahi hata kumgusa kwa mkono wa hasira. Naweza kukiri kuwa labda tumekosana mara kadhaa. Tumekuwa tuna majibizano kama wanandoa, lakini sijawahi hata siku moja kujaribu kumuumiza. Tafadhali sana naomba unisikilize katika hili. Hii ni njama tu, kuna mtu anayejaribu kuniharibia mbele yako.
Victor, nadhani umenisikia vizuri sana nilichokiongea. Ni kwamba nimevumilia tabia zako za hovyo kwa muda mrefu. Nilifikiri huenda kuna mabadiliko, nikidhani kwamba mapenzi yako kwa binti yangu yangeweza kukuleta kwenye mstari, lakini hapana. Kila siku nimekuwa nikisikia taarifa za visa vyako vya hovyo hovyo mitaani, na nimevumilia kwa heshima ya familia ya waziri mkuu, lakini sasa umegusa pale ambapo sitakubali kamwe. Umemuumiza binti yangu, siwezi tena kukubali dharau hii. Hapo Victor alitetemeka zaidi, akitikisa kichwa kwa hasira na kukata tamaa. Aliendelea kushikilia miguu ya rais kana kwamba kulikuwa kuna kitu kingine cha kumsaidia. Mheshimiwa Rais, tafadhali, mimi na Eliana tunapendana sana. Usitenganishe ndoa hii kwa misingi ya uongo. Kuna kitu hakiko sawa. Mimi nakuapia kwa jina la Mungu, mimi sikumpiga Eliana. Yeye mwenyewe akiamka ataweza kukuambia ukweli. Usiamue kwa hasira hivi, tafadhali. Usitutenganishe, usitutupe mbali hivi. Nakuomba sana. Hapo Mheshimiwa Rais alivuta mguu wake kwa nguvu, akimtoa Victor pale chini kama mtu anayeondoa kikwazo. Macho yake yalionekana kung'aa kwa hasira zaidi. Akamwambia Victor, usithubutu kuniambia jinsi ya kuendesha familia yangu. Siwezi kukaa nione binti yangu akiteseka kwa mikono ya mwanaume kama wewe. Nimeshachukua uamuzi, na uamuzi huu haubadiliki kamwe. Sasa chukua hiyo kalamu, tia hapo saini na ukubali mwisho wako. Hapa hakuna kubishana. Saini talaka hiyo haraka sana. Victor alitikisa kichwa, machozi yalimtiririka zaidi, sauti yake ilipotea katikati ya vilio vyake. Eliana hanichukii Mheshimiwa Rais, tafadhali nakuomba. Sikiliza moyo wako kabla kusikiliza hasira zako. Tafadhali usinilazimishe kumwacha. Anaumia ndiyo, lakini si kwa mikono yangu. Mimi ndiye ninayemlinda, mimi ndiye nimesimama naye. Usinitenganishie mapenzi yetu kwa sababu ya hila tu za watu wengine. Nakuomba, nakuomba Mheshimiwa Rais. Hapo Mheshimiwa Rais alicheka kwa kejeli, kicheko kidogo cha hasira kilichokatika haraka. Unazungumzia mapenzi? Victor, hebu acha utoto. Hapa ni usalama wa mtoto wangu ndio unaozungumziwa na sio mapenzi yako ya kitoto. Sitaki tena hayo majibu yako. Sasa ni amri. Saini hizo nyaraka za talaka haraka iwezekanavyo. Victor alikodolea macho karatasi zile, machozi yakichanganyikana na jasho, mikono yake ikitetemeka aliposhika faili tena. Kalamu ilikuwa mezani, ikiwa kama vile kifaa cha hukumu yake ya mwisho. Alisikia mapigo yake ya moyo yakimrushia nguvu kifuani mwake, yani kana kwamba yalikuwa yakiwasha moto wa hofu ndani yake. Aliinama tena mbele ya Mheshimiwa Rais, alipiga magoti kwa heshima kuu na sauti yake ikivunjika kwa uchungu. Mheshimiwa Rais, ikiwa kuna kosa mimi nimelifanya, ikiwa kuna dhambi yoyote, naomba unipe nafasi nijirekebishe. Usinipe adhabu hii nzito ya kunitenganisha na mke wangu. Ninampenda mke wangu kuliko nafsi yangu. Tafadhali, tafadhali usitufanye maadui.
Niko tayari kubeba adhabu nyingine yoyote, lakini si hii. Hapo rais hakutikisika. Uso wake uliendelea kubaki kuwa mkali, macho yake yakimwangalia Victor kwa hasira kama radi isiyopungua nguvu. Victor, nadhani umenisikia nilivyokueleza. Sihitaji kurudia tena kuzungumza. Sasa ni wewe na kalamu hiyo. Ukatai kutia saini, basi utajua nguvu za kiti hiki nilichokikalia zina ukubwa gani. Hivyo ndivyo ninavyofunga huu mjadala. Ofisi ilikuwa kimya kwa sekunde chache. Victor alibaki akitetemeka, akishikilia faili na kuangalia kalamu kana kwamba ilikuwa ni kisu kilichokuwa kinamwelekea. Ndani ya moyo wake kulikuwa kuna machungu makubwa na hofu ya kumpoteza Eliana ilizidi kumpasua roho. Na ndipo Victor kwa mara ya kwanza akagundua wazi kabisa, hii haikuwa vita ya kawaida tena. Hii ilikuwa ni njama kubwa inayolenga kumwangamiza yeye na ndoa yake. Na hata kama angepiga kelele vipi, rais hakutaka kumsikiliza. Alibaki pale akipiga magoti mbele ya rais, akitazama kalamu iliyokuwa iko mezani kana kwamba ilikuwa ni panga lililokuwa liko shingoni mwake. Jasho lilikuwa likimtiririka usoni, machozi yakichanganyikana na hisia za uchungu usiovumilika. Ndani ya moyo wake Victor, sauti yake ya hofu ilimnong'oneza kuwa asaini tu ili aokoe maisha yake, lakini sauti nyingine ya ndani kabisa, sauti ya upendo, ilipiga kelele kwa nguvu kwa kumwambia, usimwache mkeo Eliana. Hapo ungekuwa wewe msikilizaji, ungemshauri nini Victor? Eti ungemshauri nini? Amwache Eliana, atie ile saini ya talaka, ama akomae? Ungemshauri nini? Ghafla Victor aliinua kichwa chake juu kwa ujasiri wa ajabu, akimkodolea rais macho kwa nguvu zisizokuwa za kawaida. Sauti yake ilitoka kwa ukakamavu, ikikatisha ukimya mzito uliokuwa umetanda ofisini humo. Mheshimiwa Rais, naomba unisikilize. Nimevumilia shutuma, nimevumilia maneno yako, nimevumilia hasira yako, lakini kitu kimoja tu sitoweza kukivumilia, kumwacha Eliana. Siwezi na sitoweza kusaini hizi talaka, hata kama inamaanisha kufa leo mbele yako. Nafaa nife, lakini siwezi kutia saini hii talaka. Siwezi kumwacha mke wangu, nampenda kwa moyo wangu wote, na sitakubali. Sitakubali hila yoyote ili tutenganishe mimi pamoja na Eliana. Naam, maneno hayo yalitoa kama radi ndani ya ofisi. Rais alikuwa amekaa kwa kujiamini nyuma ya meza yake, alitikisa kichwa taratibu akimkodolea Victor macho kwa hasira iliyojaa mshangao. Uso wake ulionekana kukaza zaidi, kana kwamba hakutarajia Victor angeweza kusimama na kumkabili kwa maneno hayo. Victor, unasema kwamba huwezi kufanya nini? Huwezi kusaini? Hivi unajua unachokisema? Una uhakika na hayo maneno yako? Hii sio sinema hii kijana. Hii ni Ikulu. Hii ni amri yangu. Ukiniasi unajiweka kwenye mstari wa vita. Je, uko tayari kunikabili? Si ndo manake? Victor aliinua kifua chake, machozi bado yakiwa hayajamkauka, lakini sura yake ilionekana imara. Akasema, nina uhakika Mheshimiwa Rais. Nina hakika kwa 100%. Unaweza tu kunivua kila kitu, unaweza kuniweka gerezani, unaweza kunipokonya hadhi yangu yote, lakini huwezi kunipokonya mapenzi yangu kwa Eliana. Hata ikibidi nife, nife nikiwa niko na jina langu limesimama imara ya kuwa sikuwahi kumsaliti mke wangu. Msikilizaji, ofisi nzima ilikuwa kimya ghafla, kana kwamba maneno ya Victor yalikuwa yametupa kivuli kikubwa cha mshangao.
Rais kwanza alikaa kimya kwa muda akimtazama kwa macho yaliyojaa fikra nzito. Aliweka kiganja chake kidevuni, alivuta pumzi ndefu na kisha akainuka taratibu kutoka kwenye kiti chake. Hatua zake ziliposikika sakafuni, zilisababisha moyo wa Victor kudunda kwa kasi isiyokuwa ya kawaida. Rais alikaribia, akasimama mbele ya Victor aliyekuwa ameinuka sasa, akamtizama kwa jicho la moja kwa moja, akamwambia, kwa hiyo wewe kijana umeamua kunipinga amri yangu, sio maana yake? Nakuuliza kijana, kwa maana hiyo umeamua kuipinga amri yangu, si ndo maana yake? Rais alimuuliza kwa sauti ya mstari mmoja tu, nzito na yenye mashiko. Victor alivuta pumzi ndefu akajibu kwa ujasiri wa ajabu, akasema, sio kukupinga mheshimiwa, bali kuilinda familia yangu. Hii sio talaka, hii ni hukumu ya kifo cha ndoa yangu, na mimi sitashiriki katika kifo hiko. Sitajua nitakuwa mwanaume wa aina gani nikimwacha Eliana kwa sababu ya karatasi. Msikilizaji, Mheshimiwa Rais alimtazama kwanza kwa muda mrefu mno Victor, na kisha ghafla akageuka na kurudi mezani. Alikaa tena, akakunja mikono yake pale juu ya kifua chake akasema, okay, sawa. Rais alitamka hivyo kwa ukali, lakini sasa sauti yake ilibeba mchanganyiko wa hasira na ujanja. Kama kweli unadai upendo wenu una nguvu kuliko mamlaka yangu, nakupa masaa 24, nenda ukamwone baba yako, mweleze haya yote. Kama yeye ataunga mkono msimamo wako huu wa kipumbavu, basi nawatakia kila la heri kwa maamuzi yenu. Lakini ukirudi bila ridhaa yake, usitegemee kwamba nitakuwa na huruma tena. Utajua hasira hiki kiti unachokiona hapa. Maneno hayo yalimkata Victor moyo wake ghafla mno. Alibaki akimkodolea rais macho, akijaribu kusoma maana halisi ya hiyo kauli. Kwa nini amemtaja baba yangu? Kwa nini anataka ridhaa kutoka kwa baba yangu? Mawazo hayo yalimpiga kichwani mwake. Alijua wazi baba yake waziri mkuu alikuwa na msimamo mkali mno kuhusu heshima ya familia pamoja na siasa. Haikuwa rahisi kwake kumkubalia jambo la aina hii. Victor alisimama taratibu, mwili wake bado ukitetemeka kwa nguvu za hisia, lakini uso wake ulionyesha heshima. Alipiga hatua mbili nyuma, alinama kidogo mbele ya rais kwa ishara ya heshima, na kisha aligeuka na kuanza kuondoka. Miguu yake Victor ilikuwa ni mizito kana kwamba alikuwa anatembea kwenye ardhi yenye tope. Akiwa njiani akitembea kwenye korido hii ndefu za Ikulu, mawazo yalimjaa kichwani mwake Victor. Kwa nini rais amesema vile? Kwa nini nimpelekee swala hili baba yangu? Je, kuna makubaliano fulani ambayo siyajui kati ya familia hizi mbili, au ni mtego mwingine huu? Victor alihisi joto likimpanda usoni, moyo wake ukibisha kwa hofu na mshangao. Naam. Victor aliendelea kutembea taratibu, mikono yake ikiwa iko mfukoni, macho yake akitazama chini kwa mawazo mazito. Alijua kuwa masaa 24 aliyopewa yalikuwa ni kama kitanzi kinachomsubiri shingoni. Sasa hakutakiwa tu kujitetea kwa rais, bali pia kuibeba heshima yake mbele ya baba yake mwenyewe. Baada ya kutoka Ikulu, bila hata ya kupoteza muda, aliamua kufunga safari mpaka kwenye ofisi za baba yake ambaye ni waziri mkuu nchini. Alipofika, alitembea kwa haraka kupitia lango kuu la jengo la waziri mkuu, akihisi pumzi yake imekuwa ni nzito mno. Asubuhi ilikuwa kimya, lakini ndani yake moyo wake ulikuwa ukipiga kama vile ngoma ya vita. Macho yake yalikuwa yamejaa hofu na wasiwasi, akijua kwamba muda wa masaa 24 aliyokuwa amepewa na Mheshimiwa Rais ulikuwa unakimbia. Akiwa na mawazo tele, alifika kwenye mlango wa ofisi ya baba yake, Waziri Mkuu Profesa Mazanda. Alipoingia alimkuta baba yake tayari ameketi nyuma ya meza kubwa iliyokuwa imesheheni makabrasha, macho yakiwa yametulia juu yake kana kwamba alikuwa akimsubiri kwa muda mrefu. Na kabla Victor hajafungua mdomo, waziri mkuu alitamka kwa sauti nzito na yenye mamlaka, nilijua tu kuwa lazima utakuja, Victor. Hapo Victor alishtuka, alisimama katikati ya ofisi akimkodolea macho baba yake. Baba, ina maana tayari unajua baba? Baba, hebu niambie, kwa nini mnataka nimwache mke wangu Eliana? Kwa nini mnashinikiza talaka hii? Kwa nini baba?
Hapo Profesa Mazanda aliweka kalamu mezani. Alivuta pumzi ndefu na kisha akasema kwa sauti yenye uzito mkubwa mno. Kwa sababu Victor, wewe mwenyewe ndio umetaka hilo na sio mimi wala sio Mheshimiwa Rais. Baba, kivipi? Kivipi sio nyie wakati nyinyi ndo mnanishurutisha mimi kusaini hizo talaka? Baba, unamaanisha nini unaposema hivyo? Hapo baba yake alimtazama kwa jicho la ukali, sauti yake ikionekana kama fimbo iliyokuwa ikimpiga moja kwa moja. Victor, umekosea sana. Umefanya kosa kubwa ambalo halina mfano. Hata kama Eliana alipeleka taarifa zangu mbaya kwa Mheshimiwa Rais, wewe hukupaswa kabisa kuweza kumwadhibu kwa kumpiga namna ile. Hebu niambie, nini kingetokea kama angekufa yule binti wa rais? Maneno hayo yalimgonga Victor kama radi. Alibaki ameduaa akijaribu kukusanya maneno ya kujitetea. Lakini baba, mimi sijawahi kumpiga Eliana. Sijawahi kumgusa kwa mkono wa hasira. Sijui hata mnachokizungumzia ni kitu gani baba. Victor, usijaribu kukanusha mbele yangu. Nilikuwa pale na Mheshimiwa Rais yeye mwenyewe na tulimshuhudia Eliana akisema kwa mdomo wake kwamba ulimpiga, na sababu ya kumfanya hivyo ni kwa kuwa amepeleka lile faili lenye taarifa za uhujumu uchumi zinazohusiana na mimi. Je, hilo sio kosa kubwa zaidi? Hapana baba. Haiwezekani baba. Lazima kuna ujanja umechezwa baba. Mimi sijampiga Eliana na sijawahi hata kumnyoshea mkono. Sijui ni kwa nini anasema hivyo, sijui, lakini baba, lakini sijawahi. Victor, unapaswa kuelewa jambo moja. Huu sio wakati wa kufuata hisia zako. Rais amechoka kukuvumilia na sasa amenipatia masharti ya wazi kabisa. Kama hutotia saini talaka hiyo, basi sio tu atakufukuza wewe, bali na mimi pia nitafukuzwa kazi. Na zaidi ya hapo, ataweka hadharani lile faili ambalo lina ushahidi wa kutosha kunibomoa kisiasa na kunipeleka gerezani. Hicho ndicho ninachokiona mbele yangu kwa sasa. Hii sio tena siasa, Victor. Hapa nazungumzia uhai wangu. Victor alihisi dunia inamzunguka, mapigo ya moyo wake yakawa ni mazito, mikono ilikuwa ikimtetemeka. Ina maana ndo Mheshimiwa Rais kaamua kufanya hivyo? Yaani napaswa kuchagua kati ya kumlinda mke wangu na kumlinda baba yangu kweli? Victor alijisemea moyoni mwake. Alitamani pengine iwe tofauti, lakini haikuwa hivyo. Baba, unataka nifanye nini kwa sasa? Unataka nimwache Eliana ili uendelee kubaki salama? Baba, ina maana kwamba nyote mmekubaliana kwamba mtoto wangu aishi bila wazazi, si ndio baba? Kwa nini mnafanya uamuzi huu baba? Lakini nisikilize kijana wangu. Nataka ufanye kitu cha busara Victor. Ndio utakuwa na maumivu makubwa. Sikatai kwamba moyo wako utachubuka, lakini kumbuka mimi ni baba yako. Na kama mimi nitaanguka, wewe pia utaanguka. Hili swala sio tena la mapenzi tu, ni la heshima ya familia na maisha yangu. Ni lazima utoe sadaka, na sadaka hiyo ni ndoa yako na Eliana. Hapo Victor alikaa kwenye kiti kilichokuwa karibu. Alishika kichwa kwa mikono yake miwili, jasho lilimtiririka usoni, machozi yalimtiririka bila ya kujizuia. Victor akasema, Baba, hivi kweli na mimi sina nafasi ya kuweza kuchagua? Hata kama nikiapa kwa maisha yangu ya kwamba sijampiga Eliana, hamtaweza kunisikia, hamtoniamini, si ndio? Mwanangu Victor, swala hapa sio kukuamini. Hapa ni swala la ushahidi. Rais amesikia kutoka kwa binti yake yeye mwenyewe, na mimi nilikuwepo pale.
Ushawishi wetu wote hautoweza kubadilisha chochote, hata kama unasema hujamgusa. Kwa macho ya rais na masikio ya umma, wewe tayari ni mkosaji, na mkosaji huyo hatakuwa na nafasi ya msamaha. Hivyo basi chagua sasa hivi, ni ama umwokoe mke wako ama uniokoe mimi. Msikilizaji, maneno hayo yalichoma moyo wa Victor kama kisu kikali. Alihisi pumzi zikimkosa. Dunia nzima ilionekana yeye kama vile inamzonga, ilionekana kama vile inamfunga mikono na miguu yake. Macho yake yalimwangalia baba yake kwa mshangao na maumivu, akijua sasa hana tena pa kukimbilia. Alibaki kimya akitetemeka, moyo wake ukijiuliza swali moja tu kubwa: nitawezaje kuchagua kati ya upendo wa damu na upendo wa moyo? Nitawezaje kuchagua kati ya mke wangu na baba yangu? Msikilizaji, Victor alitulia kimya ndani ya ofisi ya baba yake. Hali ilikuwa ni ngumu, maneno yalikuwa yakizunguka kichwani mwake kwa kasi kubwa mno, lakini ulimi wake ulikataa kutamka hata neno moja. Baba yake alimwangalia kijana wake akitarajia kusikia jibu, jibu la ndio au hapana, kama yuko tayari kusaini talaka. Lakini Victor hakuwa na nguvu ya kutoa maamuzi kwa haraka. Macho yake yalijaa ukinzani, moyo wake ukipiga kwa kasi na pumzi yake ilikuwa ni nzito kana kwamba kifua chake kilikuwa kimejaa mizigo mizito isiyoonekana. Badala ya kujibu, Victor aliamua kuweza kuondoka. Alijua kabisa baba yake atachukizwa, lakini hakujali tena. Aliondoa mikono yake mezani taratibu kabisa, aliinuka na kisha akasogea mlangoni bila ya neno lolote. Kelele za stuli kusugua sakafu na mlango kufunguliwa taratibu zilikuwa ndio jibu pekee alilompatia baba yake. Victor alipojitupa koridoni, moyo wake uliendelea kumpiga kwa nguvu zaidi. Alijikuta anatembea kwa kasi kana kwamba anatoka kukimbia moto. Hakuwa na hamu Victor ya kurudi nyumbani wala kwenda popote pale ambapo angekutana na uso wa Eliana. Hivyo basi, Victor alichukua maamuzi ya moja kwa moja kuendesha gari lake mpaka katikati ya jiji. Barabara zilikuwa zina msongamano wa kawaida tu wa mchana. Honi za magari zilitamalaki na milio ya bodaboda ilipenya kila kona. Lakini ndani ya gari lake, Victor alikuwa ni kama mtu asiyeona wala kusikia. Kwanza mawazo yalimshinda. Kwa nini anasema nilimpiga? Kwa nini Eliana anasingizia mimi nilimpiga? Victor alijisemea kwa sauti ya chini, mikono yake ikibana usukani kwa nguvu mpaka mishipa yake ikawa inaonekana wazi kabisa. Hapokuwa na jibu. Akili yake ilijaribu kurudia kila tukio aliloshiriki na Eliana hivi karibuni, lakini hapakuwa na kumbukumbu yoyote ya mkono wake kumgusa vibaya. Lakini sasa mbele ya dunia nzima, jina lake limechorwa kama mwanaume katili na mnyanyasaji. Baada ya dakika kadhaa, gari lake Victor lilisimama mbele ya mgahawa mmoja wa kifahari uliokuwa katikati ya jiji, wenye vioo vikubwa na mwanga wa kuvutia kutokea ndani. Alipaki taratibu, alivuta pumzi ndefu na kisha aliingia. Mara moja wahudumu waliokuwa wamevalia sare safi nyeupe na nyeusi walimkaribisha kwa heshima. "Karibu sana mheshimiwa, ungependa kukaa wapi?" Mhudumu mmoja aliuliza kwa sauti yenye heshima. Victor hakuwa na mudi kabisa ya kuchagua, alisema tu mahali popote penye utulivu. Victor alijibu kwa sauti nzito. Aliongozwa hadi kwenye kona ya dirisha ambapo pazia refu lilikuwa limetundikwa na kutengeneza hisia za faragha. Kiti kilikuwa ni cha ngozi safi, mezani ikiwaka taa ndogo ya dhahabu iliyotoa mwanga wa kupendeza. Victor alikaa, alichukua menyu iliyokuwa imewekwa mbele yake, lakini macho yake yalipita juu ya karatasi bila kusoma hata mstari mmoja. Aliendelea kugeuza kurasa, lakini mawazo yake yalikuwa yako mbali sana. Naachaje maamuzi magumu kama haya mikononi mwa baba? Na kama nikisaini talaka maisha yangu yatakuwaje? Na kama nisiposaini je? Eliana atazidi kuniharibia jina ama ni vipi? Hapo kila swali lilikuja na jibu lilokuwa lina giza zaidi ya jingine. Na kibaya zaidi, kila alipofunga macho kidogo, picha ya Eliana akilia mbele ya watu akidai ya kwamba Victor amempiga ilikuwa inamrudia kwa nguvu zaidi. Sauti yake ilipaa na machozi akawa yanamtiririka. Taswira hiyo haikuondoka kichwani. Hali hiyo ilimfanya jihisi kama mtu dhaifu asiye na uwezo kudhibiti hadithi yake mwenyewe. Mhudumu alirudi akamuuliza kwa adabu kwamba mheshimiwa, umeamua utakunywa nini au kuanza na kitu gani? Victor hapo alishtuka kidogo, Akawa ni kama mtu vile aliyekuwa ameamshwa kutoka usingizini. Aliangalia tena ile menyu, lakini bado hakuona chochote. Mwisho akasema, niletee tu kahawa ya moto na maji ya chupa. Mhudumu alinama na kisha akaondoka. Victor alibaki akitazama tu nje kupitia dirisha. Magari yalikuwa yanapita barabarani, watu wakikimbizana na ratiba zao, kila mmoja akiwa na matatizo yake. Lakini kwake Victor dunia ilionekana imesimama. Alijikuta akijiuliza swali hilo hilo moja, kwamba nina kosa gani? Kwa nini Eliana anataka kuniangamiza? Hapo ndipo ghafla alikumbuka nyakati zao za mwanzo walipokutana kwa faragha, wakicheka na kucheza kana kwamba dunia yote ni ya kwao. Eliana alikuwa ni binti mwenye haiba, mrembo na mwenye roho ya upendo, lakini sasa ndiye chanzo cha maumivu yake makubwa zaidi. Kahawa iliwekwa mezani ikitoa moshi mzito. Victor alishika pale kikombe, lakini badala ya kunywa alishikilia tu. Macho yake yakibaki yamepotelea mbali kabisa. Mikono yake ilikuwa ina joto la kikombe, lakini moyo wake ulikuwa ni wa baridi uliojaa giza la mashaka. Wakati huo huo, alijua kabisa ya kuwa kila sekunde aliyokuwa akikimbia jibu la baba yake ilikuwa inazidisha matatizo. Talaka haikuwa karatasi ya kawaida. Ilikuwa ni kama vile kuamua mustakabali wa maisha yake, mustakabali wa ndoa yake na heshima yake binafsi. Lakini alikuwa hana ujasiri wa kukaa na kukiri ya kwamba ndio, nataka talaka. Wala hakuwa na ujasiri wa kusema hapana, sitaki hiyo talaka. Kwa mara ya kwanza katika maisha yake, Victor alijiona amebanwa katikati ya njia mbili zisizokuwa na matumaini. Njia ya kwanza ilimpeleka kwenye upweke na kashfa ya ndoa iliyovunjika, lakini njia ya pili ilimpeleka kwenye ndoa iliyojaa madai ya uongo, aibu na maumivu yasiyoisha. Victor akiwa bado ameshika kikombe cha kahawa, alijikuta akibubujikwa na uoga wa ndani. Ndani ya mgahawa mzuri uliokuwa umejaa muziki wa taratibu na sauti za furaha za watu wengine, Victor alikuwa ni mtu pekee alikuwa amekaa kwenye kiti chake akihisi kama vile dunia nzima imemgeuka. Alijua ni lazima afanye uamuzi, lakini lini na ni kwa vipi huo uamuzi atauchukua? Mpaka kahawa ilipoanza kupoa, bado alikuwa hajainua hata mdomo wake kuionja. Akiwa bado ameketi pale mezani, muziki laini wa taratibu uliendelea pale kucheza ndani ya mgahawa ule wa kifahari, lakini kwake alihisi kama kelele zisizokuwa na maana. Ghafla mlango wa mgahawa ulifunguliwa na kwa hatua za uhakika Eliora aliingia. Alikuwa amevalia mavazi ya heshima yenye mvuto wa kipekee na muonekano wake ulivutia macho ya kila mtu aliyekuwa karibu. Mara macho yake yalipomgusa Victor, alisimama kwa sekunde chache akimwangalia. Aliona wazi kabisa jinsi alivyokuwa amepotelea kwenye mawazo, sura yake ikibeba huzuni nzito. Victor, Eliora aliita kwa sauti ya chini na kisha akasogea karibu mezani. Victor alishtuka kidogo, aliinua macho yake yaliyokuwa mazito. Eliora, umejuaje niko hapa? Hapo Eliora alitabasamu kidogo, tabasamu la huruma. Nilikuwa karibu, nikaliona gari lako limepaki nje. Nilihisi labda uko ndani. Eliora aliketi taratibu mbele ya Victor akimwangalia kwa umakini. Lakini sura yako inanieleza mambo mengi. Kuna tatizo kubwa, sivyo? Ya, ni tatizo kubwa kuliko hata nilivyowahi kukutana nalo. Ni kuhusu Eliana, si ndio? Eliora aliuliza moja kwa moja, akiona namna jina hilo lilivyokuwa limemchoma Victor. Victor alishusha pumzi nyingine ndefu, alitikisa kichwa kwa kusema ndio. Eliana anasema nimempiga. Anaeneza maneno ya kwamba mimi ni katili, mimi ni mnyanyasaji. Hali hii inanivunja kabisa kwa sababu najua sikuwahi hata kumgusa vibaya. Sasa babangu anataka nisaini talaka. Niko njia panda. Sijui nifanye nini. Maneno hayo yalimgusa sana Eliora. Alijisogeza karibu kidogo, macho yake yakionyesha hasira iliyojificha ndani yake. Sasa kwa nini Eliana afanye hivyo? Kwa nini aseme uongo kiasi hiko juu yako? Mimi namjua Eliana ni dadangu, lakini sidhani kama hii ni haki hata kidogo. Sidhani. Ni unyama anaokufanyia. Siku zote nilijua kwamba Eliana anaweza kufanya makosa, Lakini sikuwahi kufikiria kwamba atafikia hatua ya kukuchafua namna hii. Victor, hili ni jambo lisilokubalika. Sasa nifanye nini Eliora? Hii talaka moyoni mwangu mimi sipendi kuisaini. Kuondoka kwenye ndoa kwa msingi wa uongo ni jambo ambalo linauma zaidi Eliora, linaniumiza. Nisikilize Victor, tena nisikilize vizuri. Najua kwamba moyoni mwako huna tamaa ya kuachana na Eliana kwa njia hii. Lakini ukweli ni kwamba hii sio vita ya ndoa tu, hii ni vita ya kisiasa. Kukataa kusaini talaka hii tafsiri yake ni moja tu, unampinga rais na unampinga baba yako. Madhara yake hayatuishia kwako tu pekee. Baba yako si yuko serikalini? Wewe mwenyewe unajua jinsi mambo yanavyokwenda. Ukikaidi, sio tu kwamba atafukuzwa kazi, bali babako atashtakiwa. Watafungua kesi za uhujumu uchumi dhidi yake. Na unajua maana yake, gerezani maisha yake yote. Familia yenu itafilisika, mtaangamia. Na je, una uhakika Eliana atabaki na wewe katika umaskini huo? Maneno hayo ya Eliora yalimchoma Victor kama kisu. Macho yake yalimtazama Eliora kana kwamba alitaka kukanusha, lakini moyoni mwake alijua kuwa alichokuwa anakisema kilikuwa na ukweli mtupu. Eliora alinyosha mkono wake, aliweka juu ya meza karibu na Victor. Nisikilize Victor. Usiangalie hili swala kwa jicho la maumivu pekee. Angalia athari zake. Hata kama unaamini kwamba Eliana ni mke wako, lakini kumbuka kuna maisha ya familia yako nyuma yako. Kuna heshima ya baba yako. Kuna maisha yako ya baadaye. Kumbuka una watoto wawili, Daniel pamoja na Benson, uliyezaa na Rara. Wote watakuangalia wewe kama baba. Hapo Victor alitikisa kichwa taratibu, akijaribu kupambana na mawazo hayo. Lakini Eliora, kusaini talaka ni sawa na kukubali uongo. Ni sawa na kusema kwamba ni kweli mimi nimempiga Eliana. Okay, na kama ukikataa kusaini hiyo talaka? Utakuwa umeonyesha msimamo wako, lakini gharama yake ni nini? Babako kufungwa, familia yenu kufilisika, na Eliana? Usijidanganye kwamba atakaa na wewe. No, hatokaa na wewe hata kidogo. Ataondoka, atatafuta maisha mengine kwa mwanaume mwingine. Je, bado utaona kuona maana ya kushiriki msimamo huo? Hapo Victor alinamisha kichwa, alishikilia paji la uso wake kwa mkono. Kilio kisichokuwa kina machozi kilimjaa ndani. Alitaka kupinga, alitaka kusimama kidete, lakini kila neno la Eliora lilikuwa linapiga msumari kwenye ukweli aliyokuwa anataka kuukwepa. Eliora alimsogelea zaidi Victor, akasema kwa sauti ya upole lakini thabiti. Sikiliza Victor, fikiria familia yako. Wakati mwingine maamuzi magumu ndiyo yanayookoa maisha ya wengi. Wewe huwezi kupigana vita hii peke yako, na ukumbuke dunia nzima inamwangalia rais. Yeye ndiye baba wa Eliana. Nani atashinda hii vita ukikaidi? Naam, kwa muda mrefu Victor alikaa tu kimya, pumzi zikija na kutoka kwa tabu. Kila sekunde alihisi ni kama vita ya nafsi. Mwisho aliinua macho yake yaliyokuwa mazito na kisha akamwangalia Eliora. Nimechoka Eliora. Nimechoka kupigana na vita zisizoisha. Ikiwa kweli kusaini talaka ndilo suluhisho, basi nitakubali kufanya hivyo. Eliora alipumua kwa nguvu kana kwamba mzigo mkubwa ulipungua ndani yake. Akasema, asante Victor. Najua ni maumivu makubwa, lakini kuachia ni bora kuliko kuangamiza kila kitu. Victor alishika kikombe cha kahawa kilichokuwa kimepoa, akakinyanyua, akanywa bila hata kujali ladha yake. Msikilizaji, macho yake Victor yalikuwa yamejaa huzuni, lakini pia kulikuwa kuna kivuli cha uamuzi. Eliora alimwangalia kwa huruma sana. Alihisi uchungu kwa niaba yake, lakini pia alijua ilikuwa ndo njia pekee ya kuokoa familia yake. Naam, msikilizaji, muda ulizidi kuyoyoma. Saa zikapita taratibu kama nyoka anayejiviringa. Ilipofika majira ya saa 9 alasiri, Victor alishusha pumzi ndefu na kisha akasema kwa sauti iliyojaa maumivu, Eliora, nafikiri muda umefika. Nitarudi Ikulu kwenda kusaini hizo karatasi. Nimechoka kupigana na kivuli ambacho siwezi kukishinda. Eliora alimtazama kwa macho ya huruma, akijua uamuzi huu haukuja tu kirahisi, lakini kabla hajajibu, ghafla simu ya Victor ilianza kuita.
Alinyakua haraka akatazama kwenye kioo, alikuwa ni house girl wao. Shida gani tena unanipigia simu? Victor alilalamika kwa sauti ya wasiwasi. Alibonyeza sehemu ya kupokelea, lakini akasikia kisikika kwamba kaka Victor, mama yako amezimia, amekutwa chumbani akiwa amedondoka. Tumemkimbiza chumba cha dharura sasa hivi. Hapo Victor alipopewa hii taarifa alipandwa na joto, moyo ulimpiga kasi. Akamuuliza, wewe unasema nini? Mamangu kazimia kwa sababu gani hasa? Kuna habari mtandaoni kuhusu waziri mkuu, kuhusu baba yako. Anaonekana anatajwa kama mhujumu uchumi wa taifa. Mama yako alipoona hizo habari zikisambaa hakustahimili. Simu ilidondoka mkononi mwa Victor. Aligonga meza kwa kishindo kizito, mikono yake ilianza kutetemeka, jasho jembamba likamdondoka usoni. Haraka sana alichukua simu tena akakata bila hata kusubiri zaidi. Alifungua simu yake akafungua mtandaoni, na ndipo ulimwengu ukamgeukia. Kila ukurasa, kila chapisho, kila video ilikuwa ni jina moja tu likiandika historia mpya: Waziri Mkuu Profesa Mazanda. Habari za kushtusha, ufisadi wa kiwango cha kutisha, mabilioni ya pesa yaliyofuja kupitia miradi hewa ya umeme na maji, mikataba ya madini aliyotia saini kwa makusudi kuzipendelea kampuni za kigeni huku wananchi wakibaki umaskini, akaunti za siri katika mabenki ya nje yenye mamilioni ya madola. Hapo picha zikawa zimeambatana jinsi alivyokuwa akishirikiana kwa siri na makundi ya kigaidi kutoka Sudan na Somalia, akipokea fedha chafu, silaha zikisafirishwa kimya kimya kupitia mipaka ya kaskazini. Lo, kila kitu sasa kikawa wazi. Eliora, Victor aliongea kwa sauti ya mshtuko, macho yake yakipanuka. Hii haiwezekani. Baba yangu mhujumu uchumi? Hizi habari ni za kuzua tu. Lazima kuna mkono wa mtu hapa, sio bure. Moyo wake Victor ulishindwa kabisa kustahimili. Alichukua simu tena akampigia baba yake. Ililia mara moja, mara ya pili, mpaka mara ya tano, lakini simu haikupokelewa. Alijaribu tena, lakini bado hali ilikuwa ni ile ile. Victor alisimama ghafla, kiti kikagongana nyuma yake kwa kishindo. Macho yake yalikuwa ni mekundu kwa hasira na maumivu. Hii lazima ni kazi ya rais. Nilijua tu. Eliora, nilijua. Hakuwa mkweli. Aliniambia nina masaa 24 kufikiria, lakini sasa imekuwa ni hivi. Nyaraka zote zilikuwa Ikulu. Kama zimesambaa mitandaoni, basi ni yeye ndiye ametoa hilo agizo. Victor, tafadhali utulie kwanza. Hili jambo ni kubwa sana. Ni kweli Mheshimiwa Rais alikuwa na zile nyaraka, lakini kumbuka hajaweka muda wako kumalizika. Masaa 24 bado haijaisha. Hii inaweza kuwa ni mtu mwingine kabisa ndani ya mfumo wake. Inaweza kuwa kuna usaliti wa mtu wa karibu. Usiharakishe kumhukumu. Usaliti? Usaliti ndani ya Ikulu? Hapana, sio rahisi. Sio rahisi kuwa na msaliti ndani ya Ikulu. Hili ni agizo lake tu. Ni agizo lake, mimi nakwambia. Victor, tulia kwanza. Naelewa hasira na hofu yako, lakini ukiwa namna hiyo hakuna utakachoweza kutatua zaidi tu ya kuongeza matatizo. Eliora, acha kunifariji. Hii sio ajali, huu ni mkakati. Anataka kuniharibu mimi pamoja na baba yangu kwa mpigo. Amevunja makubaliano wazi wazi. Hii ni hila ya kisiasa, Eliora. Hii ni hila, mimi nakwambia. Hapo Victor alianza kutembea haraka kuelekea mlango wa mgahawa. Hatua zake zilikuwa ni nzito na za kishindo. Wateja wachache waliokuwa karibu walimkodolea macho, wakibaki kushangaa. Victor, tafadhali usiende Ikulu kwa sasa, sio salama. Umeona wewe mwenyewe habari zenyewe zilivyovuja. Hii ni hali hatari. Ukifika huko katika hali hii ya hasira, unaweza ukafanya kosa ambalo hutaweza kulisahau milele. Victor aligeuka kwa ghadhabu, macho yake yakimetameta kwa uchungu. Sio salama eh? Au sio haki, si ndio? Yaani nikae kimya wakati baba yangu anachafuliwa, mamangu kazimia, na mimi ninalazimishwa kuweza kuachana na mke wangu. Hapana Eliora.
Nataka kuzungumza na rais uso kwa uso, macho kwa macho. Nitamuuliza moja kwa moja kwa nini kavunja makubaliano yetu ambayo tumekubaliana. Na ndio maana lazima niende sasa hivi huko Ikulu. Victor, nakusihi, angalia hali ilivyo sasa. Hasira imekumeza. Ukifika huko unaweza ukasema au ukafanya kitu kitachokumaliza kabisa. Hii sio njia nzuri. Hii ni mitego ya kisiasa. Rais sio adui yako pekee hapa. Hata mimi ni adui pia hapa. Victor aliachia mkono wa Eliora kwa nguvu, akamwangalia kwa macho ya uamuzi wa hatari. Akamwambia, sikiliza Eliora. Nimeamua Eliora. Hata kama itanigharimu maisha yangu, lazima nikazungumze naye. Siwezi kubaki kimya wakati familia yangu inazikwa kwa uongo. Kwanza kabisa tulikuwa tuna makubaliano ya kwamba nitalipa pesa zote ambazo baba yangu amehujumu. Sasa iweje sasa hivi baba yangu achafuliwe? Hapo Victor bila kuongeza neno alitoka nje kwa mwendo wa haraka. Alifungua mlango wa mgahawa kwa nguvu hadi ukagonga ukutani. Eliora alibaki tu nyuma akitetemeka kwa hofu, akijua dhahiri shairi Victor alikuwa anaingia kwenye giza lisilojulikana. Baada ya dakika kadhaa za kuendesha gari kwa fujo, Victor alifika Ikulu, lakini alipojaribu kuingia ndani, askari wa Ikulu alimzuia. Victor, hamruhusiwi kuingia hapa kwa sasa, mmoja wa walinzi alimwambia Victor kwa sauti ya ukamanda. Victor alishtuka, kisu cha hasira kilimpiga kwa ndani. Akauliza, kwa hiyo hamna ruhusa? Mimi ni mume wa binti wa rais na najua hakika hali hii inahitaji jina langu haraka mno. Naomba mniruhusu kuzungumza na rais uso kwa uso. Hapo mlinzi alimkazia macho kwa uthabiti na kisha akamwambia, sijui kama unaelewa ninachokuambia Victor. Sasa hivi rais amechukua uamuzi muhimu. Yeye amemfuta kazi baba yako, Waziri Mkuu Profesa Mazanda, na pia amekufuta wewe kazi kutokana na nafasi yako ya ukurugenzi mkuu wa idara ya kazi, ajira, maendeleo na vijana. Kwa hiyo hili si pendekezo letu, bali ni amri ya moja kwa moja kutoka juu. Hamruhusiwi kuingia Ikulu kwa sababu hakuna nafasi yoyote ya wewe kuweza kuingia Ikulu. He. Victor alishtuka kabisa, pumzi yake ilikosa mpangilio na mwili wake ulimtetemeka. Hii haiwezekani. Haiwezekani. Alilalamika kwa maneno ya hasira, kisu cha uchungu kikisukuma kila nchi ya nafsi yake. Ikulu imenigombanisha. Ikulu imenisaliti. Wameamua kumwangamiza baba yangu na sasa wameniangamiza na mimi. Hii sio haki. Si haki kabisa. Victor alianza kutembea polepole mbele ya lango, mikono yake ikipigana na uchungu na hasira. Kila neno alilolitumia lilikuwa lina mzigo wa shida. Wameamua kuharibu familia yangu, kuharibu urithi wetu na kuharibu kila kitu tulichokuwa tukiishi nacho. Alilalama Victor. Eliora alikuwa amemfuata Victor kwa mbali, alichukua hatua. Alimsogelea kwa tahadhari, akiona hasira na maumivu yaliyomfukuzia Victor. Victor, tafadhali hebu tulia, alisema Eliora kwa sauti ya upole lakini yenye nguvu ya hofu. Victor aligeuka, macho yake yalijaza machozi ya hasira, lakini alipomwona Eliora, anguko lake la ghafla halikuendelea. Eliora, hujui kitu Eliora. Ikulu imeamua kuweza kunikandamiza, kumwangamiza babangu, na sasa wanataka pia kunitumia mimi. Nitaenda wapi sasa? Nisikilize Victor. Hatuwezi kubadilisha uamuzi wa rais au hali ya sasa, lakini tunaweza kudhibiti jinsi tutakavyokabiliana nayo. Njoo tufanye mpango wa kutoka hapa salama. Tunaweza tukapata njia nyingine ya kumsaidia baba yako, lakini sasa hatuwezi kufanya lolote. Victor hakuwa na namna nyingine zaidi tu ya kuondoka tu pale Ikulu. Waliingia kwenye gari yao, hao wakaondoka zao. Baada ya kutoka Ikulu, Victor aliamua kwenda hospitalini kwa ajili ya kumwona mama yake aliyekuwa amepoteza fahamu baada ya kuona taarifa za mumewe mitandaoni. Alipofika hospitalini, alitembea taratibu kuelekea wodini, miguu yake ikihisi uzito kama vile imefungwa minyororo. Uso wake ulikuwa umebeba maumivu yasiyoelezeka, sio tu kwa sababu ya matukio yaliyokuwa yamemkumba, bali pia kwa hofu ya kumpata mama yake katika hali mbaya zaidi. Alipofika mlangoni, kwanza alisita kidogo.
Alivuta pumzi ndefu na kisha alifungua mlango kwa taratibu. Ndani kulikuwa kuna utulivu wa ajabu. Kelele za mashine za hospitali ndizo zilizokuwa zikisikika. Macho yake yalimkuta mama yake akiwa amelala kitandani, uso wake ukiwa umechoka na macho yamevimba kwa machozi ya muda mrefu. Upole wa mama yake ulikuwa umetoweka, badala yake alionekana ni mnyonge, ni kama mtu aliyevunjika moyo kabisa. Mama. Victor aliita kwa sauti ya chini akikaribia pale kwenye kile tanda. Mama yake aligeuza shingo taratibu, macho yake yakakutana na ya Victor, hapo machozi yalianza kumtoka tena. Victor mwanangu, kwa nini? Kwa nini familia yangu inapaswa kuharibiwa hivi? Eliana, Eliana, kwa nini kaamua kutusaliti hivi? Victor alihisi moyo wake ukipiga kwa kasi. Hakutaka kumwona mama yake akiumia kiasi kile, lakini maneno hayo yalimuunguza nafsi. Alijilazimisha kutabasamu kidogo, alishika mkono mama yake na kisha akasema, Mama, usijiumize kwa mawazo tafadhali. Huwezi kuniambia nisijiumize mwanangu. Victor, baba yako heshima yake yote imeporwa mbele ya taifa. Familia yetu kwa sasa ni kichekesho kwa kila mtu mitandaoni. Na yote hii imetokana na siri zetu kufichuliwa. Kwa nini Eliana afanye hivi? Huyu ndiye mwanamke unayesema unampenda? Maneno hayo yalimdunga Victor kama kisu moyoni. Alihema kwa nguvu, aliinama karibu zaidi na mama yake. Mama, mimi ninakuelewa mama. Naumia sana mama. Lakini nataka kukuahidi kitu kimoja mama. Eliana atalipa kwa hili. Yote haya alotusababishia sitaweza kuyanyamazia. Hapo mama yake alimkodolea macho yake, macho yake akionyesha kabisa mchanganyiko wa uchungu na hofu. Victor mwanangu, usije ukafanya kosa. Najua yananiumiza moyo, lakini sitaki nikuone na wewe ukipotea mwanangu. Baba yako tayari yuko kwenye shimo. Usiongeze na wewe ukaanguka kwenye hilo shimo mwanangu. Hapana mama. Hii haiwezi kuachwa hivi hivi mama. Baba hana kosa kubwa kama wanavyomchafua. Kuna mkono wa mtu nyuma ya yote haya. Kuna mtu alitaka kutuangamiza. Na kwa macho yangu mama, mimi siwezi kufumbia macho. Eliana ndiye chanzo cha yote haya mama. Nilimwamini, nilimpenda, lakini leo hii nimethibitisha hakustahili hata kidogo kuwa mke wangu, hata kidogo. Kwa hiyo sasa unasemaje mwanangu? Utamfanya nini huyo Eliana? Hapo Victor macho yake yalibadilika, yakawa makali kama simba aliyejeruhiwa. Msikilizaji, unahisi Victor atamfanya nini Eliana? Patamu hapo. Ebwana, usikose katika sehemu inayofuata, itakuwa ni sehemu ya 35. Mzigo mtamu huu wa kuitwa Sweet Love kutoka kwake Saidi JR. Mimi naitwa Uncle J na hii ni Ankojay Simulizi. Ebana, Victor atafanya nini kwa Eliana? Hilo ndilo swali alilouliza mama Victor, ya kwamba je, utamfanya nini huyo Eliana? Wewe msikilizaji, unahisi Victor atamfanya nini Eliana? Hey, tukutane katika sehemu ya 35. Bye bye kwa sasa.